Sana ndugu yangu Chris, mimi nawasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu, ama ukuu wa Mwafrika ukadumu ndani yetu katika Mungu. Ni utamaduni wa sisi wa Afrika kuishi pamoja na kuishi katika kiutu na kuishi kimungu. Lakini ndugu yangu Mgonja huwa anasema kwamba baada ya wazungu kuja basi tumerithi mambo mengi sana. Tumerithi roho mbaya kutoka kwa wazungu, tumerithi uroho na ubinafsi kutoka kwa wazungu, tumerithi ukatili kutoka kwa wazungu, tumerithi mambo mengi sana ya ovyo kutoka kwao. Kwa hivyo Mwafrika wa sasa ni mtu ambaye kama vile mtu fulani ambaye amekuwa corrupted, empty headed, amedanganywa, anaishi maisha ambayo sio yake. Sasa ndugu yangu Chris kutoka Afrika Kusini, mimi nakusalimu ndugu yangu. Kifupi ni kwamba nimezungumza hizi hoja kwa muda mrefu sana, na baadaye nikianza kuzungumza hizi hoja watu wanakuja, hapana, Mpoki umenunuliwa. Mpoki sasa umenunuliwa, sasa umepewa hela sasa, ukuwa hivyo. Mimi bado ni mfuasi kindakindaki, sio mfuasi wa mashaka mashaka, bado mimi ni mfuasi kindaki ndaki wa Vladimir Putin. Sio tu Vladimir Putin, Urusi kwa ujumla yote, hata akija kiongozi mwingine, Urusi kwa ujumla yote. Lakini kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba wale watu hawakuitawala Afrika, hawakuipeleka Afrika utumwani, hawakutuulia viongozi wetu, hawakusaini mikataba ya kinyonyaji, hawakuifanya Afrika kuwa masikini. Ni ndugu zetu wale, kwa sababu wao hawakuthubutu ama hawakuthubutu kuitawala Afrika ama kuinyonya Afrika kwa namna moja ama nyingine. Sasa Zelensky alishasema sasa hivi wao wamesema hawaangalii tena. Hawaangalii tena baada ya Urusi kujiondoa kwenye mkataba ule wa nafaka ule. Uturuki aliona, alijua wazi kwamba Urusi hawezi kubali tena. Hawezi kubali tena. Mturuki alijua wazi kabisa Urusi hawezi kubali tena kufuata vile Mturuki anavyotaka yeye. Maana kila atakachoongea Mturuki, Urusi amekuwa kimuunga mkono. Bwana Putin usifanye hivyo, amekuwa akifanya. Usimuondoe Zelensky madarakani, amekuwa akifanya. Bwana watu wanakufa na njaa huku Ulaya, tunaomba Urusi chakula kiende Ulaya, amekuwa akifanya. Kwa Mturuki amekuwa rafiki mwema. Urusi amekuwa rafiki mwema wa Uturuki kwa kipindi chote tangu mgogoro umeanza, lakini kumbe mwenzake ni mnafiki. Ndumila kuwili mnafiki. Na mnafiki ni mtu hatari sana. Mnafiki ni mtu hatari sana. Sasa Uturuki amekuwa kumbe yuko pande huu, mguu nje mguu sawa. Mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Sikio moja kafunga, sikio moja linasikia. Sasa Uturuki huyu Urusi amesema sasa enough is enough, kama wanavyosema wazungu, kwa sababu amekuwa akiwaruhusu wa Ukraine wauze nafaka zao. Wauze nafaka zao barani Ulaya na wapi na wapi. Lakini kumbe hapo hapo kupitia bandari ya Odessa hapo hapo Ukraine imekuwa akitumia majasusi hapo hapo kupeleleza Urusi na mwisho wa siku kushambulia maeneo muhimu ya Urusi mpaka kushambulia Crimea. Tukasema mwanzoni kwamba kwa nini Urusi anaiachia Odessa? Kwa nini Urusi anaiachia Odessa? Yaani uchukue Kherson, uchukue Zaporizhia, unaacha uchukue Crimea, unaacha Odessa. Unaachaje Odessa? Ipigike vizuri sana, piga hiyo Odessa piga hiyo Odessa vizuri sana. Lakini nje hapo Urusi akiacha usalama wa Urusi uko Odessa, usalama wa Crimea uko Odessa, usalama wa Bahari Nyeusi uko Odessa. Nje ya hapo Crimea itaendelea kuteseka. Urusi ataendelea kuteseka. Na sio tu kuteseka, wataendelea kucheza za mbavu. Ndugu yangu Isha Besu na Mwakilembe ananiambia Vladimir Putin amekuwa mpendwa. Unajua maana mpendwa? Mpendwa ni wale walokole wale ambao wameokoka, wajifaa wameshika dini sana. Wa muda mwingi wako kanisani, yani wapendwa. Watu wapole wapole. Wanamwachia Mwenyezi Mungu. Ndo wapendwa. Mimi haya namwachia Mwenyezi Mungu. Unaonewa, tumwache mwache kwanza.
Mimi sitaki kuua raia. Unapigwa huku, waacheni kwanza hao. Mimi sitaki kuua raia. Raia hao hao mbona unaona huruma ndio hao hao wanaotumika kukuadhibu wewe. Raia hao hao unaowaonea huruma, mimi naogopa kupiga pale, nitakuja kuua raia. Mbona umeshaua raia 5,000? Tangu operation ianze, raia 5,000 wameshakufa. Watoto wao wa kutosha wameshakufa. Wanajeshi wote wameshakufa. Unaogopa kuua raia yupi? Kizazi kile kizazi cha Ukraine kinyewe kimeshalaaniwa. Kizazi cha Ukraine kinafahamu kwamba Urusi ni adui yao. Hakuna raia kumuonea huruma pale. Raia hatakiwi kuwepo katika uwanja wa vita. Raia yeyote hatakiwi kuwepo katika uwanja wa vita, hatakiwa aondoke. Tangaza hapo kwamba unapiga Odessa, watu waondoke. Unaua raia nani? Unamua raia yupi? Raia anakaja, raia anafanya nini vitani? Raia anafanya nini vitani? Ukraine iko vita, maeneo ambayo ni hatari, raia wanafanya nini? Na Urusi ukishambulia raia atakayeuawa hapo ameenda kufanya nini? Mimi naogopa atakuja kuua raia. Ni raia hao hao wanaotumika kuihujumu na kuadhibu Urusi, ni raia hao hao. Sasa unaogopa kuua raia, lakini madhara yake ndo hayo. Na Zelensky hawezi kukoma na hawezi kuacha hata siku moja Zelensky kuiadhibu Urusi, hawezi kuacha. Zereboy. Zereboy hawezi kuacha. Yeye mwenyewe ana hasira vibaya mno. Yeye mwenyewe anaona bado haitoshi, haitoshi kabisa. Na ndio maana wamesema hivi watu, hata Urusi afanye vipi? Hata Urusi, kuna bwana mmoja ameniambia Mpoki Buyah Kabina Mwandagasya, wewe unaongea unasema Urusi anamchukulia, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba mimi nataka operation ianzishwe, Odessa ipigwe ichukuliwe, Kharkiv ipigwe ichukuliwe. Endelea kumega maeneo. Urusi anatakiwa aendelee kumega maeneo. Endelea kumega maeneo. Kama Zelensky anaenda ana chokochoko nyingi, amejifanya mtoto ameshakuwa, anajeuri, amepewa msaada wa kutosha. Urusi cha kufanya anatakiwa aendelee kumega maeneo. Unaogopa kuingia vitani na nyang'au? Unaogopa kumnyosha nyang'au? Unamvutia kamba, unamvutia pumzi. Ngoja ngoja kwanza. Urusi ana jeshi kubwa. Kubwa sana. Kubwa sana. Sasa unafikiri malengo ya Umoja wa Ulaya ni nini? Malengo yao nafikiri ni Zelensky kuchukua majimbo? Hapana. Mambo ya Zelensky kukomboa majimbo yake ni maslahi ya Zelensky kama Zelensky, Zereboy na Ukraine yake. Lakini malengo makubwa ya Marekani na Umoja wa Ulaya wala sio hayo. Ni kumchochea moto, kumchochea moto, kumtia hasira Urusi ajichanganye, aingie kati. Ndio lengo lao kubwa. Kumpromosha, kumshusha Urusi, kumdhoofisha Urusi kijeshi na kiuchumi, ndio lengo lao kubwa. Kumpima imani, kupima nguvu ya Urusi iliyopo. Wanafahamu mziki wa Urusi ni mkubwa. Wanafahamu mziki wa Urusi ni mkubwa, lakini sasa wanamtumia Zelensky mbwa wa kafara. Zelensky ni mbuzi wa kafara. Sasa ameshambulia, na leo ameshambulia maghala ya silaha. Ghala kubwa la silaha limeshambuliwa huko nchini Crimea. Kubwa limeshambuliwa. Na drones za kutosha zinatua pale. Vita vya mia Odessa. Sasa utagusa, nilisema hivi, nimwambia Makelembe siku moja, vita hivi sasa hivi vimepoteza mwelekeo. Watu wao mpaka unaongea didi bwana. Acha bana hizo. Nikasema hivi vita vimepoteza mwelekeo sababu hatujui. Tangu Wagner waondoke Bakhmut, hatujui sasa. Mara Belgorod, mara Donbass, mara Kherson, mara Kiev, mara wapi, mara Moscow, mara Kremlin, mara wapi. Yaani hatujui vita viko wapi. Sasa hii ndio mbaya zaidi. Lazima operation zianzishwe. Kwamba sasa operation Odessa, mzigo wa mia Odessa, ngoma ipigiwe Odessa, watu wachezee Odessa. Kama ni operation basi operation ya Kiev. Ama operation Kiev kabisa ya lazima ngoma tu ieleweke, tunaenda wapi, tunapigania wapi. Sasa Vladimir Putin yeye amerudi nyuma anajilinda. Makosa. Ndio maana Belarus anasema hivi, Urusi alikuwa sahihi kabisa Ama mchezo huu wangeuanza 2014, tungezungumza mengine sasa hivi kabisa. Kama 2014 mchezo ungeanza, Urusi alikuwa sahihi kabisa, tungezungumza mambo mengine kabisa. Lakini kwa sasa ni shughuli ni ngumu, adui ameshapata nguvu. Urusi amerudi nyuma kwa Urusi alimwamini sana Mturuki. Acha bwana, acha bwana, usiachana Kivu bwana, wewe njoo chukua, linda tu majimbo yako manne. Urusi akatoa vikosi Kivu, akarudi nyuma, makosa. Urusi akaondoa vikosi Hakivu, akarudi nyuma, makosa. Urusi akaondoa vikosi Dnipro, akarudi nyuma, makosa. Makosa makubwa, makosa makubwa. Nilisema mwanzo, unapokuwa vitani makosa asiwe mengi. Fanya makosa mengi uone matokeo yake. Mtu umeenda mpaka Kiev, aka pull back, wakarudi nyuma. Ni makosa makubwa sana katika vita. Usifanye makosa mengi, makosa ukiwa mengi umeliwa. Haya, huyo Urusi ana kila uwezo, ana kila sababu wa kumuondoa Zelensky madarakani within a week. Within a week Urusi anamuondoa Zelensky madarakani within a week. Pindua ile serikali iliyolaaniwa. Pindua hiyo serikali iliyolaaniwa. Pindua hiyo serikali, piga chini, tuone itakuwaje. Bwana mmoja akaniambia Mpoki hapana. Mpoki hapana, sababu hata Urusi atumie nuclear vita haviwezi kuisha. Hata Urusi atumie nini vita haviwezi kuisha. Hata Urusi afanye nini vita haviwezi kuisha. Kuna bwana mmoja aliniambia. Hata afanye atumie mbinu gani, lakini bora iwe hivyo hivyo. Chovya chovya hii, chovya chovya Zelensky, chovya chovya amedonoa Kremlin, amedonoa Moscow, amedonoa Crimea. Crimea sasa hivi ni anajipigia tu. Amedonoa Belgorod, amedonoa Donbass. Chovya chovya hii, chovya chovya umaliza buyu la asali. Tunahitaji maamuzi magumu. Maamuzi magumu tunayohitajika na sio vinginevyo. Asante ndugu zangu. Nyie ni ndugu zangu, baba wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Niwashukuruni sana, lakini chovya chovya umaliza buyu la asali. Anakwambia asali ndondondo si chululu. Kuchamba kwingi mara nyingi huondoka na mavi. Lazima uwe makini sana hapo. Ndio maana Santiago anasema Urusi asubiri nini? Anasubiri nini? Tunasubiri, tunahitaji maamuzi makubwa. Tunafahamu maamuzi makubwa gharama yake ni kubwa. Urusi atakuwa achukue maamuzi makubwa. Tunajua gharama ni kubwa, lakini hakuna namna. Hakuna namna.